Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mapema leo hii wakili Miguna Miguna kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni ameweza kuchapisha ujumbe ambao umeweza kuwa gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kwani sote tunafahamu kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kufanikiwa kuhudhuria mazishi ya Jenerali Francis Ogolla. Ila mtazamaji, kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuweka wazi kwamba yuko na mkutano nje ya nchi na akiweza kurudi nchini Kenya ataweza kuelekea katika familia ya hayati Jenerali Ogolla. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na wakili Miguna Miguna ameweza kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angeweza kuhudhuria mazishi ya hayati Jenerali Francis Ogolla, huenda angeweza kulazimika kuzungumza kuhusiana na habari ambazo CS Aden Duale aliweza kuziibua kutokana na jinsi ambavyo Francis Ogolla aliweza kuombwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoweza kukubaliana na matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 ili Mheshimiwa Rais William Ruto asiweze kuidhinishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi, kulingana na Miguna Miguna aliweza kudai ya kwamba huenda ikawa ndiye sababu ambayo iliweza kumfanya asiweze kuhudhuria hafla hiyo, akiandamana pamoja na viongozi wakuu wa serikali Kenya Kwanza akiwemo SS Aden Duale pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, viongozi ambao hakuna tofauti nao za kisiasa. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Na ni kiini kipi ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kumlazimu asiweze kuhudhuria mazishi hayo? Je, ni safari ya nje ya nchi ama ni kutokana na tofauti za kisiasa alizokuwa nazo kati yake pamoja na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza?